Kushinda uchaguzi huu, aiongoze nchi hii kwa salama na amani. Pia umjalie Rais wa Zanzibar aendeleze miaka yake 5 ili tuweze kushika nafasi hiyo mara akimaliza muda wake. Ewe Mungu, tunakuomba utusaidie tuingie katika kampeni ikiwa nchi yetu salama usalimini, na utujalie tumalize uchaguzi huu salama usalimini, maisha baada ya uchaguzi.
Gari na wanakwenda katika kampeni.
Kwanza napongeza sana Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa hatua hii, lakini kubwa zaidi napongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Rashid, rudi nyuma hiyo simu. Rashid.
Hussein Ali Mwinyi kwa kuviwezesha vyama vya siasa na kujaribu kuweka uwanja wa siasa hasa kwenye kampeni. Gari hizi zitatusaidia kwa sababu hapo zamani ilikuwa tunatoka hapa wagombea wengine tunatoka miguu kwa miguu, wengine tunatoka hapa na baskeli. Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunampongeza na Mheshimiwa Rais kwa kuweza na sisi Zanzibar wagombea urais wote kupewa magari haya mapya na ya kifahari. Itawezesha sasa kila mgombea kufika kila pahala kufanya kampeni, na niwaombe sasa viongozi wa vyama vya siasa kutumia nafasi hii kunadi sera za vyama vyetu na ilani ya vyama vyetu. Tunategemea uchaguzi huu uwe kampeni za bila matusi na bila ugomvi na bila kuvunja amani ya nchi yetu.
Asante sana.
Yote kwa yote, tuulinde amani ya nchi yetu kama
La kwanza nataka nishukuru Mungu na nishukuru serikali zote mbili, Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar, kwa kuwezesha kwa mara ya kwanza kabisa viongozi wa vyama upinzani hasa vidogo ambao hatuna uwezo kuweza kuwafikia wananchi na kuweza kutoa sera zao. Hili jambo ni hatua muhimu sana kwa taifa letu, na ningeomba wananchi waitumie fursa hii kuwasikiliza viongozi wa kisiasa ambao watafika kuelezea sera zao na wachague chama kwa ajili ya wachague sera badala ya kuchagua chama. Ndio ombi langu. La pili, napenda kushukuru sana Tume ya Uchaguzi kwa kusimamia zoezi zima hili na kuhakikisha kabisa demokrasia kwa kiasi kikubwa inachukua nafasi yake. Nafikiri hii ni safari ndefu, lakini tumejifunza katika makosa tuliyofanya, lakini naamini tutafika hatua nzuri sana. Naomba sana Watanzania tudumishe amani na utulivu ili tuendelee na demokrasia.